Shomari safi? Safi. Asante. Kwa majina naitwa Hawa Nyoni. Nimesimama hapa, mimi ni mwenyekiti wa wanawake, lakini pia ni mwenyekiti wa shule hii hapa ya msingi Njianne. Si mnanifahamu eh? Ndio. Asante. Tumekuja hapa kwanza kushukuru kwa Hawa Bin Shomari kwa kutupatia mradi huu wa maji, kwa sababu watatuondolea changamoto ya upatikanaji wa maji hapa shuleni kwetu. Na pili, niwaombe nyinyi wanafunzi, huu mradi tumeupokea, muweze kuangalia na mutunze vizuri, mtumie kiuangalifu, si ndio jamani? Ndio. Walinzi wa huu mradi, sawa? Ndio. Wale watakaokaa jirani basi wawe walinzi, sio uwe namba moja kuharibu huu mradi. Tumeelewana eh? Ndio. Niwashukuru sana Bin Shomari kwa mradi huu mliotuletea, na pia niwaombe muendelee kutusaidia kwa sababu shule yetu kama mnavyoiona ni changa, bado inahitaji msaada kutoka kwenu. Leo mmetuletea maji, si mbaya mkituletea na darasa, tukipata na nyumba ya mwalimu, sio mbaya.
Naitwa Mwalimu Ayubu Mwakatika, mwalimu wa kata ya Tingi. Niko hapa kushuhudia uzinduzi wa maji. Kwa hiyo nawakaribisha sana vijana. Baada ya hapa tutaupiga mwingi sana kwenye haya maji. Sawa eh?
Sasa niliyoko mbele yenu kwa majina naitwa Neema Steven Simba, ndiye diwani wa viti maalum tarafa ya Miteja. Kuna wanaonifahamu? Basi inawezekana kuna kweli wanaonifahamu na wengine wanaweza msinifahamu. Ni diwani wa tarafa ya Miteja, si kata ya Tingi, bali ni tarafa ya Miteja ambayo ina mchanganyiko wa vijiji hivi vyote. Ila hongereni sana wanafunzi, mbarikiwe kwa kufanikiwa kupata maji leo hii. Asante. Wabarikiwe sana waliotusaidia na kuweza kutufadhili kupata haya maji.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na namtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina mimi naitwa Abdallah Shomari, ndio mkurugenzi wa Bin Shomari Limited. Leo hii tumekuja kwa ajili ya kukabidhi mradi wenu. Huu mradi unakuwa ni wa kwenu. Tumeambiwa kuna mahitajio mengine, lakini tunaambiwa safari moja huanzisha nyingine. Hiyo ni kawaida. Hivyo safari hii hebu tuione kwanza inaendaje. Baada ya muda tutakuja kuukagua mradi, tuone je, mnafaa kugaiwa? Maana kuna watu wengine hawafai kugaiwa ijapokuwa wamepewa. Lakini kitu kingine, huu mradi tumeuweka hapa ili mradi uwasaidie katika masomo yenu. Kama mlikuwa mnachota maji mbali au maji sio salama, leo hii mmepata maji salama na mchoti maji mbali, ni hapa hapa shuleni. Walimu mwa control hao watoto juu ya kulinda huu mradi. Pia nawahusia juu ya swala zima la elimu, msome ili mradi muwe chachu nzuri ya maendeleo katika jamii yenu. Sisi sote mnaotuona hapa tulipitia, tulivaa uniform kama za kwenu hivi. Tulikuwa darasa la chini, darasa la kwanza, chekechea, darasa la kwanza mpaka tulipofikia, kwa sababu elimu kwa kawaida haina mwisho. Hivyo nawahusia na nyinyi msome kwa bidii, kesho na kesho kutwa muwe kama Bin Shomari, msaidie serikali zenu, kwa maana kama hapa sisi tumeisaidia, tumeisupport serikali yetu, na sisi tumekuwa chachu ya maendeleo katika jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na nyinyi mjitahidi, mkisoma, ukiwa daktari basi hudumie vizuri wagonjwa wako. Usifanye kazi kwa ajili tu ya kuingiza pesa mfukoni na kushibisha tumbo, bali uangalie kwamba kuna haja ya kuisaidia jamii yangu. Hapa nafanya kazi ya jamii, tenda kulipwa na Mwenyezi Mungu.
Mwalimu Sebastian Thomas, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Njianne. Kwa kweli huu mradi tumeupokea kwa furaha sana, kwa kuwa shule yetu ina changamoto nyingi sana ikiwepo hii ya maji. Lakini kwa hapa sasa hivi tunashukuru Mungu na tunashukuru kampuni ya Bin Shomari kwa kutuletea mradi huu ambao utaturahisishia sasa kupata hata unafuu wa wanafunzi wetu hao kupata maji ya kwenda masuala ya vyooni, lakini masuala ya kunywa, masuala ya kupikia na shughuli nyingine zote hata za umwagiliaji. Maji ya awali ni maji yenye chumvi nyingi sana, lakini haya sasa hivi tumepata maji ambayo yananyweka. Yale ya mwanzo ni maji ambayo yalikuwa yanasaidia tu kwa ajili ya usafi tu wa vyoo na hata kufulia nguo, huwezi kufulia nguo.
Jina naitwa Hamza Yusuf Said Alfani. Nasoma shule ya Njianne Kilwa. Nafurahi sana Kutuletea maji. Tulikuwa na changamoto sana ya maji, tulikuwa na bomba moja la maji, lakini maji yalikuwa yanatoka sana ya chumvi. Kwa hiyo kwa sisi tunashukuru sana kutuletea maji na tunasema asante kwa kila heri, na mtuongezee kutujengea madarasa, vioo, viwanja kama hivi hatuna, tuna magoli, hatuna kitu chochote. Kwa hiyo kikubwa ndio hiko, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Zubeda Adi Saidi Mnyake. Ninasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Njianne. Kwa mimi walipofungua maji leo nashukuru sana. Maana yale maji ya zamani yale ni ya chumvi. Mimi mwenyewe nashindwa kunywa. Sinywi maji yale. Kama nataka maji naenda kununua. Kwa hiyo nawashukuru wote.
Ya leo yapoje tofauti wake?
Yale ya leo ni ya shamba, yanaridhisha. Yale pale maji ya zamani ni ya chumvi.
Mimi nipende kuwashukuru kampuni ya Bin Shomari kwa sababu hii leo si jambo la kwanza kutusaidia. Nakumbuka nimezungumza nao wanisaidie katika kwanza upande wa elimu na katika kata yangu na shule za msingi na sekondari. Katika shule zangu za sekondari mbili nadhani zote tushapeleka maji, ambayo leo ndo tumepeleka ile ya pili, na shule za msingi nimeshaanza kupeleka kule Mtandango na leo naleta katika shule ya Njianne. Katika hili niwashukuru sana. Lakini vile vile nimegusa na upande wa afya. Nimepeleka kisima kikubwa pale kwenye kata ya Tingi cha afya. Huduma zinaenda vizuri. Ilikuwa na changamoto zamani pale watu kwenye kupata maji pale kwenye kituo cha afya, lakini sasa hivi wanapata kuja na mgonjwa na huduma mbalimbali zinaenda.